Hakuna mtu ambaye anaenda kuwa na furaha kwa niaba yako. Hakuna mtu ambaye anaenda kufurahi kwa niaba yako. Furahi kwa kila kitu, kila wakati ambao unapitia. Wewe hujabeba matatizo ya dunia nzima. Kuna vitu ambavyo ukiangalia vizuri, ukiangalia kwa umakini, bado unaweza ukafurahia hata kama bado unapitia wakati mgumu. Kuna vitu ambavyo unavyo wengine hawana. Kuna kitu kizuri ambacho umeweza kufanya kwa uzuri na unaweza ukafurahia hicho. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukafurahia. Furahi, hujabeba matatizo ya dunia nzima. Wakati pengine unapitia changamoto ndogo, kuna wengine wanapitia changamoto zaidi kuliko wewe hapo. Kuna wengine pengine wamelazwa, wewe upo una afya nzuri. Kuna wengine pengine wameumia, wewe upo una afya nzuri. Unapaswa kufurahi kwa sababu wewe haujabeba matatizo ya dunia nzima. Je, ni kitu gani ambacho kimekuwa kikikwamisha? Kitu gani ambacho umekuwa unaona kinakunyima furaha? Pengine unajilinganisha na watu wengine kwa kuona kwamba wao wana maisha mazuri zaidi kuliko wewe. Wao wana faida bora zaidi labda kwa sababu wamepata vitu fulani katika maisha, kwa sababu labda wamesoma, kwa sababu labda wana connection fulani ambazo wewe hauna. Unapaswa kufurahi kwa sababu wewe hujabeba matatizo ya dunia nzima. Kuna watu ambao pengine wapo katika hali mbaya kuliko wewe, lakini kila mtu anapaswa kufurahia wakati na mahali au nyakati ambazo yeye anapitia. Usiwe mmoja wa hao watu ambao muda wote wanalalamika, wanalalamikia serikali, wanalalamikia wazazi, wanalalamikia sijui vitu gani. Hebu muda mwingine nawe tafuta kitu cha kumpongeza mtu, kitu cha kumshukuru mtu, kitu cha kuonyesha kwamba kweli umezungukwa na watu ambao wanakujali, kitu cha kuonyesha kwamba na wewe kuna hatua ambayo unapiga, hata kama sio kubwa, lakini kuna hatua ambayo unapiga na unaifurahia hiyo hatua na unashukuru kwa hiyo hatua. Furahi kwa sababu hukubeba wala hujabeba matatizo ya dunia nzima.